Sheria, sheria, tupo chini ya sheria. Sheria, sheria, si tupo chini ya sheria. Hivi sheria ni nini? Ametunga nani? Sambone na tushinda, lakini cha kufanya sioni, mimi nipo njiani, hata sijui nifanye nini. Sheria, oh, sheria, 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 oh, sheria, sitaki kuisikia. Kule mume na mke makasiriko, huku mama na mkwe manunguniko, kule dada na kaka makasiriko, na mdai taraka ndo mahangaiko. Hata wewe mshenga, hili limekushinda, kwa mjumbe nishakwenda na kwa shehe nimefika.
Hebu njoo hapa. Nimekwambia njoo. Umetoka wapi?
Samahani mume wangu, nilienda kwa mama bila kukuambia. Alinipigia simu kwamba anaumwa.
Oh. Kwa mama yako akupigie simu wewe kabla ya kunipigia mimi eh? Si ndo maana yake? Imeanza lini hiyo? Nani ulimwomba ruksa? Umetoka kwa ridhaa ya nani?
Nilisahau mume wangu, alinishtua mama kwa kunipigia kwamba anaumwa, nikahisi labda uko wazuri.
Wewe mwanamke malaya sana. Wewe mwanamke malaya sana. Umeshabadilika. Si unaelewa vizuri?
Mungu unanitukana kwa makosa ambayo sijafanya.
Sio na kutukana, nakwambia ukweli. Sasa sikiza nikwambie kitu, sawa? Naomba hiyo funguo.
Sawa mume wangu, lakini naomba
Kabla sijakubadilikia, sawa? Nimekaa hapa chini muda mrefu sana. Nyumba ni ya kwangu hii. Wewe unaniweka nje mimi? Ni mpangaji au? Naomba funguo.
nijaribu.
Nakuomba, naomba funguo. Nakwambia nipe funguo.
Sawa mume wangu.
Hebu leta funguo hiyo. Naomba huko ulikotoka, kama ni kwa mama yako, kama wapi, naomba urudi huko huko ulikoenda kufanya umalaya leo. Tena wewe na mama yako mzazi na familia yako wote malaya.
Unanitukana mimi mamangu?
Ndio.
Mamangu amekukosea nini hapa? Kosa lake kukuozesha mimi?
Malaya mkubwa, shenzi mkubwa, nakwambia urudi ulikotoka. Pumbavu. Angalia mwanamke malaya, mwanamke nampa kila kitu hapa ndani, kila kitu anapata. Anataka nywele anasuka, sijui maroshe, sijui nini bana matumizi, afu unaletea ujinga. Pumbavu mkubwa ni. Ah! Sasa kama wanawake pasua kichwa wanawake sasa hivi. Mama anaumwa, ni mama yako kupigia simu mimi, asinipigie leo kupigia wewe. Mshenzi mkubwa ni hapa nitarudi tena. Mshenzi mkubwa. Ah! Sasa
Dada, unajua zama sasa zimebadilika. Sasa una meza hizi dawa. Je, ushaenda kupima? Kinachotakiwa dada, uende ukapime ili ujue matatizo yako, kitu gani ambacho kinachokusumbua. Maana sema magonjwa yako mengi. Na sasa hivi yani kitu kikubwa kinachosumbua sana ni UTI.
Sasa mimi na umri huu naweza nikapata UTI kweli?
Dada, UTI sasa hivi haichagui umri. Mpaka mtoto wa miezi mitatu, miezi minne ukienda kumpea kama ana UTI. Kwa hiyo mimi nakushauri dadangu, kapime kwanza alafu ndo umeze dawa.
Sawa, lakini sasa hivi nimechoka, ngoja nipumzike. Tutaenda baadaye.
Basi sawa dada, wewe pumzika. Mimi ngoja nikaeke mzigo wangu ndani, niende kusalimia ndugu na jamaa, maana muda mrefu sana sijatokea.
Sasa hamna shida.
Haya dadangu. Haya haya. Haya.
Vipi, mbona nakuona kama haupo sawa, kulikoni?
Hamna tatizo rafiki yangu, niko sawa.
Sijakuzoea ukiwa hali hiyo.
Hamna tatizo, sijali. Ila nahisi kama kuna tatizo nitakalokuwa nimelizalisha huko nyuma.
Tatizo gani hilo?
Najihisi kama mwili wangu una homa. Siko sawa. Ningeomba niondoke. Siku nyingine rafiki yangu.
Nahisi kutakuwa na tatizo, maana Mariam sijamzoea akiwa hali hiyo, ila sijui.
Sheria, sheria, tupo chini ya sheria. Sheria, sheria, si tupo chini ya sheria. Hivi sheria ni nini? Ametunga nani? Sambone na tushinda lakini.
Karibu mwanangu.
Ah, asante mamangu.
Za nyumbani?
Nashukuru mradi umeukuta, upo vizuri, afya njema mamangu. Mimi ndo naweza kusema faraja yangu. Ah, samahani mama, hivi mke wangu ametokea huku leo?
Siku ya leo hajatokea kwa kweli.
Inatokea?
Vipi kwani?
Hamna shida mama, nilikuwa nakuulizia tu, wala hamna shida yoyote.
Hapana.
Amani tu.
Kama ni amani ndo ungeniuliza hivyo. Heri kabisa mwanangu.
Mama, heri kabisa tena amani.
Lakini kwa mwenendo huo ulioniuliza, bila shaka mwanangu, ndoa yako imeshaanza kuwa na changamoto mwanangu. Lakini mwanangu, nikwambie kitu. Wewe ni mwanamume, uwe na subira. Subira ndio kitu muhimu sana kwa mwanamume. Acha kuchukua maamuzi ya haraka haraka. Lazima uwe na subira na uwe mwenye kufikiri kutoa maamuzi. Umenielewa mwanangu?
Mama, mimi niseme nimekuelewa sana, kwa sababu nisipokuelewa wewe sitamuelewa mtu yoyote kwenye huu ulimwengu. Mimi nadhani nimekuelewa mamangu, na nakushukuru sana kwa ushauri wako. Haya mama, basi mimi tena si mkaji mamangu.
Karibu sana mwanangu.
Haya mamangu, asante sana.
Karibu.
Vipi mboga mboga?
Ah, mboga zipo mwanangu.
Ah, haya.
Sheria oh, sheria, sheria sheria.
Kwa sababu gani mwanangu?
Kwa sababu nilivyokuja hapa kwako kukuona sikumpa taarifa.
Sasa kwa nini ukumwaga mwanangu kama ni makosa kuondoka bila kuaga mwanangu?
Mimi nilishtuka na simu ulionipigia, nikajua utakuwa umezidiwa. Nikaamua kwanza nikukimbilie huku ili nikuone, alafu kisha nitawahi kwenda nyumbani. Kwa bahati mbaya nimemkuta mume wangu amewahi kurudi.
Hata kama umestuka, yaani ungepiga simu. Kwani huna salio kwenye simu yako mwanangu? Shindwa kuaga.
Mama, mimi sawa, nakubali nimekosea, sikumwaga mume wangu, ila sasa tatizo limeshatokea na msababishaji chanzo ni wewe kuja huku kwako. Sasa mimi ndo maana nimekuja kukuambia mama, unanisaidiaje?
Sasa umeondoka bila kuaga unakuja kwangu mimi nitakusaidia nini? Nenda kwa mshenga wako.
Mama, yaani mimi nimetoka kwa mume wangu nimekimbilia kwako nikijua kwamba wewe ndo mama yangu ulionizaa na utanisaidia hii shida yangu ilionikuta. Wewe tena unanitimua niondoke sijui kwa mshenga. Mama huko mama.
Yaani wewe huna akili kabisa. Sasa mimi nitakusaidia nini? Wewe mshenga si ndio alokutanisha na wewe mwanaume. Nenda huko huko atakusaidia.
Kwa hiyo mama mimi sina akili tena.
Huna akili ndio.
Ha.
Ungekuwa na akili ungeaga. Unatokaje? Sio kanipandisha pesha mwenyewe hapa nina maradhi yangu. Tena ninaumwa. Naomba uinuke na kwa mshenga huko akakusaidia kusema tatizo yako mume wako. Tena usinipande kichwani na kuambia inuka uondoke.
Naenda.
Nenda. Na huko kwa mshenga kuongea na adabu zote. Sasa nenda karopoke ropoke huko alafu uone kama atakusaidia.
Ndiyo naenda.
Nenda.
Mbona umechelewa kurudi mke wangu?
Mume wangu nilimfuata sikumkuta, kwa hivyo ikanibidi nikae nimsubirie.
Haya, hebu niambie. Vipi? Amekulipa deni lako lote?
Ndio mume wangu, lakini amenilipa kidogo, akasema nyingine nitafuatia baadaye siku nyingine, yani kama kwa kesho. Mume wangu.
Hasa kwa hela gani mpaka kukulipa kidogo kidogo, eh? Kwa kihela gani kile kukulipa kidogo kidogo? Yaani muda wote umezunguka zunguka huko mpaka umechelewa kurudi hapa. Eh? Hebu niambie, ama mna mambo yenu?
Hapana mume wangu, si unajua vitu vya kukopesha hivyo mume wangu, kile kitu cha kukopesha. Kwa hiyo inabidi mtu akulipa kidogo kidogo. Siku nyingine ukienda nakupa kiafu moja, siku nyingine kiafu mbili. Kwa hiyo kaniambieje, hii hela ambayo nakupa kesho utakuja kuchukua nyingine, utakuja kumalizia. Sasa nitafanyaje mume wangu? Kwani nisichukue hiyo hela mume wangu?
Sawa, hata kama ndio kwa kulipa kidogo kidogo, eh? Maana vile vyako unakusanya sometimes unarudi mpaka usiku hapa, eh? Alafu kila nikikuuliza ndio maneno yako ndio na majibu yako ndio hayo. Sasa nakwambia hivi, kaa utambue kwamba dunia haina siri. Ama dunia hii haina utofauti na bahari, maana siku zote bahari haikai na uchafu. Utatia taka zote lakini mwisho wake utazikuta pembeni. Sasa nakwambia, siku likija kutokea la kutokea, jua nitakukata masikio yako. Haki ya Mungu.
Yaani mume wangu, hiyo ni wasiwasi wako tu mume wangu. Mume wangu mimi sina mambo hayo. Nenda kufuatia tu ni deni. Mume wangu acha wasiwasi. Naomba uniamini, tuaminiane tu. Kwani uniamini mume wangu? Mimi nakuamini. Nenda kwa kufuatia ni deni langu. Eh?
Sasa ndio unaleta fikra zingine za kwamba sijui na mambo yangu mengine, mambo mengine kama yapi mume wangu? Naomba uniamini, tuaminiane. Mimi nakopesha mume wangu tupate chochote kile nini cha kutukizi baadaye, au unaonaje? Kwa hiyo ukinisimamisha hiyo biashara mume wangu tutaishije? Eh?
Sasa nakwambia hivi, wewe nenda na nyendo zako hizo hizo, kwa sababu nakuangalia sana. Muda mwingine hapa unasababisha mpaka hata kula tunashindwa hapa. Na tunachelewa kula muda mwingine. Haya, mpaka sasa hivi hapa umerudi hata chakula hakijapikwa ndani. Mimi nakula saa ngapi? Nakuuliza.
Napika sasa hivi mume wangu.
Ndio ulivyofutwa kwa wazazi wenu.
Afadhali kakaangu umekuja.
Kuna jambo gani?
Mariam huyo amefukuzwa na mume wake kwa sababu alikuja kuniona, nipigia simu nikamwambia naumwa mwanangu. Ndio amekuja mume wake akamfukuza.
Unajua dada, atakuwa nikueleze ukweli. Huyu mtoto umemlea vibaya. Na wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya.
Yaani mimi nimemlea vibaya mwanangu wewe?
Ndio umemlea vibaya.
Nimemlea vibaya vipi? Yaani nimemlea mara toka mdogo la mbele nimemlea vibaya kwa kosa lake mwenyewe mimi nimemlea vibaya.
Nasemaje? Mama ndio chanzo cha matatizo ya watoto wote.
Anapotenda mema, lakini akikosea baya moja tu mnamsukumia mama.
Mimi nasema hivi, baya moja linasababisha mema yote yanapotea, na wewe mama ndio chanzo cha kusababisha matatizo yote yamejaa hapa. Unasababisha mtoto katoka huko kaja hapa. Ulimpigia simu mume kwa baba nani mkeo yuko hapa kwangu?
Mimi sijampigia simu, nilijua ameaga.
Unakaa kabisa, mimi sikumpigia simu, najua umeaga, najua wewe ndio matatizo. Wewe ndio usababisha matatizo haya yote kujitokeza. Na wewe ndio usababisha ndoa ya mtoto ivunjike. Sasa omba Mungu kule wakayamalize vizuri. Lakini kama wakishindwa kuelewana, tutagombana dada.
Sheria, sheria, tupo chini ya sheria. Sheria, sheria, si tupo chini ya sheria. Hivi sheria ni nini? Ametunga nani? Sambone na tushinda, lakini cha kufanya sioni, menipo njiani, hata sijui nifanye nini.